Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bethel Healing Church ambalo lipo katika eneo hili la hapa Malamba Mawili katika mtaa huu wa King'azi. Tukio ambalo lilikuwa limefanyika mahali hapa siku ya leo ni uwekwaji wa jiwe la msingi wa kanisa hili ambalo halina muda mrefu, lina kama miaka mitatu tangu kuanzishwa kwake, lakini limekuwa na mafanikio makubwa. Ukuaji ni mkubwa kwa upande wa idadi ya waumini, lakini pia wakiendelea kujijenga kwa upande wa kimiundombinu. Mbele yako ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake mazuri kabisa na atatuambia sasa tukio zima la siku hii ya leo, lakini pia malengo na mikakati ya kanisa hili la hapa King'azi katika jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas na nyuma ya kamera niko naye Azizi Mlango. Sasa tumsikilize mchungaji Mlwafu akizungumza na wewe.
Kwa majina naitwa Mchungaji Aili Simon Moses Mlwafu, ni mchungaji wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Bethel Healing Center. Tunamshukuru Mungu kwa tukio la leo kubwa ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi katika kanisa hili katika ujenzi unaoendelea. Tumeanza mwaka jana mwezi wa 9 katika ujenzi wa kanisa na tunamshukuru Mungu, hii ni hatua ya kwanza ambayo tumefikia kwa ajili ya ujenzi. Hizi ni ofisi, lakini kwa kuwa tulikuwa hatuna mahali pazuri pa kuabudu, kwa hiyo tunatumia hii underground kama kanisa la kuanzia, lakini baadaye tunaendelea na ujenzi wa ghorofa ya kwanza ambayo itakuwa ni ukumbi na kanisa la watoto na wanafunzi, lakini pia litatumika kama ukumbi wa sherehe za harusi, pia sherehe mbalimbali ambazo zitakuwa zinaweza kufanyika hapo. Kwa hiyo tunategemea katika ukumbi huo kutakuwa na uwezo wa kubeba watu 600 mpaka 900. Lakini baada ya huo ujenzi tutakuwa na ujenzi wa ghorofa ya pili ama ni floor ya tatu, ambapo itakuwa na partition mbili na balcony, na tunakusudia itakuwa na uwezo wa kubeba watu 1500. Kwa hiyo ndio kanisa ambalo tunalisubiri na tunamwamini Mungu, kwa msaada wa Mungu atatusaidia. Mpango wetu mkakati ni kwamba ndani ya miaka 5 tuwe tumefikia hatua hiyo ya kuhamia kwenye kanisa letu ambalo tutakuwa tumelijenga.
Pengine sasa nini cha kuambia washirika wa kanisa hili? Ni muda mchache lakini kasi kubwa, nini cha kuambia?
Mimi ninamshukuru Mungu, na ndio maana ujumbe wa leo tulikuwa na ujumbe katika Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Ni kweli hatuwezi kujisifu kwamba kuna kitu kingine zaidi ya kumwomba Mungu na kuwa na ushirika. Mungu tu ametupa mioyo ya kuwa pamoja na kutumika kwa pamoja. Kila mtu ni mwinjilisti, kila mtu anashuhudia, na tunashukuru tumepata kibali kwenye eneo hili. Kwa maneno mengine naweza kusema kwamba ni kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Kwa muda ambao tumekaa miaka 3, tunaona kama tumekuwa kwenye udongo mzuri na Mungu ametusaidia sana. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi, kwa kama ulikuwepo mwenyekiti wa ujenzi, tumetumia gharama ya milioni 100, lakini pia kununua kiwanja imetumika karibu milioni 40. Kwa hiyo ndani ya muda huu kama Mungu ametusaidia, bajeti yetu tunakusudia mpaka jengo litaisha kwa milioni 700. Kwa hiyo milioni 100 zimepita za kwanza, lakini pia gharama zinaweza zikapungua kutokana na juhudi ama nguvu ya washirika. Washirika wameweza kuchimba wenyewe. Kuna shughuli nyingi ambazo hatutumii nguvu ya kuwalipa watu pesa, washirika wao wenyewe wanajitoa kwa nguvu zao. Kwa hiyo gharama zingine zinapunguzwa kutokana na ile wanavyojitoa wao wenyewe.
Nini sasa wito wako kwa kanisa na kwa jamii inayokuzunguka?
Na ninatoa wito kwa kanisa kwamba kama tulivyokuwa na umoja kwa muda wa miaka 3, tulimuomba Mungu sana kwa ajili ya eneo la kiwanja, Mungu akatupa. Na baadaye mwaka 2022 tukaadhimia kwamba tuanze kukusanya pesa kwa ajili ya ujenzi, na kweli Mungu akatusaidia. Mwezi wa 8 tarehe 16 tukasema tutaanza kujenga, na kwa msaada wa Mungu tukaanza kusafisha hapa na kuanza kuchimba. Mungu ametuwezesha ndani ya mwaka mmoja tumekamilisha hii underground na tumeweza kuhamia hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ametusaidia, na hii inatutia moyo kwamba kama Mungu ametuwezesha katika hili, pia katika lile ambalo tunalikusudia Mungu atatusaidia na kutuwezesha.